Tuzo za UEFA tayari zimetolewa katika usiku wa kuamkia hii leo, kwa maana ya jana hapo, ambapo klabu ya Real Madrid imeonekana kufanya vizuri zaidi katika tuzo hizo ama kung'ara zaidi katika tuzo hizo. Mshambuliaji wa Real Madrid Karim Benzema yeye ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka wa UEFA kwa msimu wa mwaka 2021-2022. Lakini pia katika wakati huo huo, tuzo ya kocha bora wa kiume wa mwaka wa UEFA kwa msimu wa mwaka 2021-2022 imekwenda kwa manager wa Real Madrid Carlo Ancelloti. Na itakumbukwa kwamba klabu ya Real Madrid ilichukua ubingwa wa UEFA Champions League kwa maana ya klabu bingwa katika bara la Ulaya, mchezo ambao ulichezwa katika taifa la Ufaransa, fainali yake hiyo ambayo iliwakutanisha Real Madrid dhidi ya klabu ya Liverpool ya taifa la Uingereza, na Real Madrid wao wakawa wamechukua ubingwa katika mikono ya Liverpool. Sasa katika upande pia wa hizi tuzo wameng'ara pia, ambapo Ancelloti amechukua tuzo hiyo ya kocha bora wa kiume katika msimu huo wa mwaka 2021-22, lakini pia Karim Benzema yeye akichukua mchezaji bora wa kiume katika msimu huo huo wa 2021-2022. Sasa mtihani uko hapa katika msimu wa mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023. Ni nani ambaye ataibuka na tuzo hizo? Timu gani ambayo itafanikiwa kuibuka na hizo tuzo? Je, itakuwa ni timu moja kama ambavyo imekuwa hii, yani kocha pamoja na mchezaji, ama vitakuwa tofauti? Na hii ni kutokana na karibu kila timu sasa wamejidhatiti, wamefanya usajili wa kutosha kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri katika msimu huu ambao unafuata hivi sasa.